I want to start my submission with a book I read some time back. And the story captivates me that I want to share with. There was an old man and a young man at the bus stand.
Anataka akumbushe somo ambalo na kitabu ambacho amekisoma nyuma. Kuna mwanamume mzee ambaye alikuwa amesimama kwenye kituo cha basi.
They were waiting for a bus at the bus stand.
Walikuwa wakisubiri basi hapo kituoni.
But after some time, the young man
Baada ya muda, huyo kijana
moved like 20 miles away from the bus stand.
alienda kama maili 20 kutoka kwenye kituo cha basi.
And the old man said,
Na yule mzee akasema, kijana,
"Young man, where you are standing is not where the bus stops.
hapo uliposimama sipo mahali ambapo basi linasimama.
The bus stops where I am standing.
Basi linasimama hapa niliposimama.
So come and stand where I am standing so that you don't miss the bus."
Hivyo sogea, njoo usimame niliposimama ili usilikose basi.
The young man insisted, "Baba, I would like to stand where I'm standing."
Kijana akasisitiza, baba, nitapenda kusimama hapa niliposimama.
And the old man said, "For the past 30 years,
Na yule mzee akasema, kwa miaka 30 iliyopita
I have been using this bus stop,
nimekuwa nikitumia hiki kituo cha basi na ninajua kwamba basi litasimama hapa ninaposimama.
and I know that the bus will stop where I am standing." And the young man insisted, "I will also like to stay where I am staying."
Na kijana akasisitiza, nitapenda pia kuendelea kukaa hapa nilipokaa.
Obviously, the elderly man said, "Hey, you are in Gen Z world, these young men of today."
Baba akasema kwamba tuko kwenye umri wa vijana.
Lo and behold, here comes the bus.
Ghafla basi likaja.
But unfortunately, the bus did not stop where the old man stood.
Kwa bahati mbaya basi halikusimama mahali mzee aliposimama.
The bus passed the old man
Basi likampita mzee,
and went to where the young man was standing.
likaenda kusimama kijana aliposimama.
And the old man was shocked that for the past 30 years, this has never happened to me.
Kimzee akapigwa na butwaa. Kwa miaka 30 iliyopita hii haijawahi kunitokea.
So when the young man entered the bus,
Kijana alipoingia kwenye basi
he looked at the elderly man
akamtazama yule mzee na akasema, baba, samahani,
and said, "Baba, sorry, there was something I did not tell you.
kuna jambo sikukwambia.
The one driving the bus is my father, and he told me to stand where I stood."
Anayeendesha basi ni baba yangu na aliniambia nisimame niliposimama.
Now, one thing that we must understand,
Jambo moja nalotakiwa kuelewa,
in the 30 years experience of that man,
kwa miaka 30 ya uzoefu wa yule mzee,
the young man had a revelation
baba yule mzee alikuwa na ufunuo
that the 30-year experience could not beat.
kwamba ufunuo wa miaka 30 hautampita.
The boy knew there was no way the father would deny him.
Yule kijana alijua hakuna namna baba yake atamkataa.
So there is a need for you to understand
Hivyo kuna uhitaji wa wewe kuelewa
that there is a place that your father has positioned you.
kuna mahali ambako baba yako amekuweka wewe.
And until you find yourself where your father has positioned you,
Ni mpaka ujikute wewe mahali ambapo baba yako amekuambia ukae.
there are certain blessings you will never receive.
Kuna baraka fulani fulani hautapokea.
Am I talking to somebody here?
Anaongea na mtu hapa.
No matter your experience, it is very key that as a child of God, you must desire for the revelation of God.
Haijalishi una uzoefu kiasi gani. Ni muhimu sana kama mtoto wa Mungu kutamani ufunuo wa Mungu.
God is not a static God.
Mungu siye Mungu anayekaa mahali pamoja.
God is a progressional God.
Ni Mungu mwenye mwendelezo.
How he operated 10 years ago,
Alivyofanya miaka 10 iliyopita
he is not, he's the same God, but his operations differs.
ni Mungu yule yule, lakini utendakazi wake unatofautiana.
Hallelujah.
Haleluya.
To some, Jesus said, "Go, you are healed."
Kwa wengine Mungu aliwaambia nenda umepona.
To some, Jesus spat on the ground and laid it on the eye.
Kuna wengine Yesu alisimama akachukua udongo akawapaka kwenye macho.
There are different dimensions in which God operates.
Kuna utendakazi wa tofauti Mungu anaotenda nao.
So it is very important you must understand how God operates.
Hivyo ni muhimu sana kwa wewe kuelewa Mungu anafanyaje kazi.
And by doing that, you must learn to hear what he's saying.
Na kwa kufanya hivyo lazima uelewe na ujifunze kusikia anachokisema.
Upon this story that I shared,
Kuhusiana na hii hadithi aliyoisema,
I want to share with you a message that is not common.
anataka aseme na wewe ujumbe ambao sio unaojulikana sana.
I know I might have a problem teaching this particular topic, but I have to.
Anajua anaweza kawa na ugumu kidogo kufundisha ujumbe, lakini ametumwa kufundisha.
Today, I want to share with you
Leo anataka aseme na wewe,
why being stable,
kwa nini kuwa imara, umuhimu wa wewe kuwa imara.
the importance of being stable. And just as because we are in the church settings,
Na kama ambavyo tuko kwenye kanisa,
let me complete it by saying how important it is to be stable in your local assembly,
ni muhimu kiasi gani kwa wewe kuwa imara katika kusanyiko lako la kawaida, kuwa imara katika kanisa lako naloabudu.
or being stable in your local church. So if I can paraphrase, the need for you to be stable
Kama ataendelea kufafanua, ni hitaji la wewe kuwa imara kwa kanisa lako.
in your church. We are in time where people are moving due to the issues of life.
Tuko kwenye nyakati ambazo watu wanapelekeshwa na zile shida za maisha.
There are challenges men and women are going through today.
Kuna changamoto ambazo wababa na wamama na vijana tunapitia nyakati hizi.
People are going through things that they need urgent solution.
Watu wanapitia vitu wanavyohitaji masuluhisho ya haraka.
There is an urgent need of answer that men and women of today are in need of.
Kuna uhitaji mkubwa wa majibu ya haraka haraka ambayo watu wanayahitaji.
But in the midst of whatever need you want, in the midst of whatever you are believing God for, there is an appointed place that God has positioned you where that need, that the answer to that need will meet you.
Lakini katikati ya mahitaji yako yote na majibu unayoyahitaji, kuna mahali ambako Mungu amekuweka ili wewe kuweza kupata majibu unayoyahitaji.
The problem of believers of today
Tatizo la waamini wa sasa
is that the urgency of things that we need,
kwamba ule uharaka wa vitu tunavyovihitaji,
or the urgency of things that we want,
ule uharaka wa mambo ambayo tunayahitaji
pushes us to make decisions that at the long run, it destroys every agenda and purpose that God has for us.
yanatusukuma sisi kwamba tunavyoendelea yanaharibu makusudi na mipango yote ambayo iko kwa ajili yetu.
You must understand, you are not in this church
Lazima tuelewe, haupo kwenye hili kanisa kwa bahati mbaya.
as an accident. You are not here by mistake.
Haupo mahali hapa kama ajali.
It is not coincidence.
Sio bahati mbaya.
Some of you, there is a church just right behind your backyard.
Wengine wenu kuna kanisa pembeni tu ya nyumba yako.
Some of you, you drive miles away
Kuna wengine mnasafiri umbali mrefu kuja hapa kanisani.
to come to church. Not because you are mad, or not because the churches you are passing are not Holy Spirit-filled churches.
Sio kwa sababu umechanganyikiwa. Sio kwa sababu yale makanisa yaliyo jirani na wewe sio ya Roho Mtakatifu.
But the reason being that, regardless of how anointed these churches are,
Lakini sababu ni kwamba licha ya upako na ule hali ya kiroho juu ya hili kanisa, kuna baraka.
there is a place that God has positioned your blessing.
Kuna mahali ambako Mungu amewekeza baraka zake.
Your Father has positioned you here such a time as this, so that in due season, when the blessing comes, he will find you at your right spot.
Baba yako amekuweka hapa nyakati kama hizi, ili kwa wakati mkamilifu baraka zinapokuja zikukute mahali palipo sahihi.
Assuming the young man listened to the elderly man,
Fikiria yule kijana angemsikiliza yule mzee,
he would have missed the instruction that the father gave him.
angelikosa maelekezo ambayo baba yake alimpatia.
So as a church, it is very important for us to come to a place of knowing, why am I here?
Kama kanisa ni muhimu sana kwa wewe kuja na kujiuliza kwa nini niko hapa.
Because there is an agenda, there is a purpose, there is a mission and a reason why God brought you here such a time as this.
Kwa sababu kuna mpango, kuna sababu, kuna mikakati ya Mungu kukuweka wewe nyakati kama hizi hapa.
And the earlier you understand,
Na pale utakapoelewa,
no amount of what you go through
hakuna kiwango cha unayoyapitia kitakuzuia wewe kwa kile Mungu anachotaka kufanya kwenye maisha yako.
will deny you what God wants to do in your life. So now I want to share with you,
Anataka aseme na wewe,
what does stability bring?
uimara unaleta nini?
If the pastor is saying, God brought me here and there is a demand of me to be stable, there is a demand of me to be grounded. Now, the word stable means being firm,
Anasema neno imara maana yake ni kupandwa, kuwa imara.
being grounded.
Kupandwa.
Unmovable.
Kutokusogezwa.
The word stable means not easily convinced.
Neno uimara kwamba si rahisi kushawishika.
I am so stable to a point, no amount of insult will push me out of where God has positioned me.
Unajiambia niko imara, haijalishi ni maumivu, ni manyanyaso kiasi gani atanitoa mahali hapa.
So there is a need for you to make a decision.
Hivyo kuna hitaji la wewe kufanya maamuzi.
I am not here by accident.
Sipo hapa kwa bahati mbaya.
I am not here by mistake.
Sipo hapa kimakosa.
I am here because God brought me here such a time as this.
Niko hapa kwa sababu Mungu amenileta hapa kwa majira kama haya.
And as long as you are dealing with human,
Na maadamu ninahusika na wanadamu,
people will do things to offend you.
watu watafanya vitu kukukwaza.
People will do things to get you angry.
Watu watafanya vitu kukukasirisha.
And sometimes these are the act of the enemy just to push you away from where you belong.
Na vitu vingine ni mipango ya adui kukusukuma mahali unapotakiwa uwepo.
When the enemy knows that your breakthrough, your favor and your blessing will come from where you are,
Adui anapojua ya kwamba mipenyo yako, kibali chako na baraka za Mungu zitatokea hapo ulipo,
one of the things that the enemy does is instigate war against you.
moja ya vitu ambavyo adui anavifanya ni kupambana vita, kupigana vita na wewe.
Instigate people to be angry with you for no reason.
Ni kuwafanya watu wakuchukie wewe bila sababu.
Instigate people to gossip about you.
Ni kuwafanya watu wakusengenye.
All to bring you to a point of being angry and leave where God has positioned you.
Hayo yote ni kukufanya wewe ukasirike na utoke mahali ambako Mungu amekuweka ukae.
I pray for you this morning that this word of God will settle in your spirit.
Anakuombea asubuhi ya leo kwamba ili neno liingie kwenye roho yako, kwamba licha ya yote unayoyapitia,
That regardless of what you are going through, there is a day, there is a season, there is a moment that God has set for your manifestation.
kuna siku, kuna udhihirisho na vipindi ambavyo Mungu ameviweka kwa wewe kudhihirika.
It doesn't matter what you are going through now.
Haijalishi kile unachokipitia sasa.
What you are going through now is temporary.
Unachokipitia sasa ni cha muda tu.
The Bible said the things which we see, they are temporary.
Biblia inasema vitu tunavyoviona ni vya muda tu.
Beyond what you are going through now,
Lakini zaidi ya unachopitia sasa, kuna baraka nyuma yake.
there is a blessing behind. Beyond what you are going through now is a testimony you are waiting for.
Zaidi ya unachopitia sasa, kuna ushuhuda unaosubiriwa.
Beyond what you are going through now is a blessing that God has prepared that will shut the mouth of the same people that were instigating against you.
Zaidi ya unachopitia sasa, kuna baraka ambazo Mungu amekuandalia ambazo zitanyamazisha vinywa vya watu wanaokusimanga na kukusengenya.
So what do I stand to gain
Hivyo ninasimama hapa kupokea nini?
to be stable?
Kuwa imara.
Number one, let me run you through quickly because of time.
Namba 1,
So if, Pastor, you are saying I should remain stable, I should be stable in Revival Power Ministry, what do I stand to gain?
kama wewe unasema mimi nitaimarika, nitasimama hapa hapa Revival Power, je, ninapata nini?
Number one, stability brings, or stability produces spiritual growth.
Namba 1, uimara unazalisha ukuaji wa kiroho.
Psalm 92, the verse number 13.
Zaburi ya 82:13.
Those that be planted in the house of the Lord shall flourish.
Wale waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi.
Your spiritual growth
Ukuaji wako wa kiroho
is depending on how stable you are where God has positioned you.
unatokana na namna gani uko imara mahali ambako Mungu amekupanda.
God places spiritual people to guide your life.
Mungu amewaweka watu wa kiroho kuyaangalia maisha yako.
God places pastors to watch over you.
Mungu amewaweka wachungaji wa kuchunge.
The Bible says, I have appointed pastors after my own heart to feed you.
Biblia inasema nitakupatia wachungaji wa upendezao moyo wangu ili wakulishe wewe kwa neno langu na maarifa.
So there is a place that God has positioned you for your spiritual hunger to be fed.
Kuna mahali ambako Mungu amekuweka wewe kwa ajili ya ile hali yako ya kiroho iweze kuwa imara.
There is a place that God has positioned you where you will learn how to pray,
Kuna mahali Mungu amekuweka wewe ili ufundishwe namna ya kuomba,
how to be compassionate,
namna gani ya kuweza kuchukuliana, namna gani ya kupenda.
how to love. These are the product of men and women who are stable in their local church.
Hivi ndio faida za watu wa kike na wa kiume ambao wako imara kwenye kanisa.
You cannot be properly shepherded
Hauwezi kuchongwa kwa uimara
when there is inconsistency in your life.
mahali pasipokuwa na ile mwendelezo kwenye maisha yako.
The tree that grows are the trees that are planted in one particular place.
Mti ambao unakuwa ni mti uliopandwa mahali pamoja.
If you want to grow spiritually, if you want to grow emotionally, there is a side of God's word that fixes your emotional stability.
Kama unataka kukua kiroho, unapotaka kukua kihisia, kuna mahali pa neno la Mungu ambapo linakuza ile hisia zako kuwa imara.
There is a part of the word of God that fixes your mental stability.
Kuna sehemu ya neno la Mungu ambayo inaweka imara ile hisia zako na akili yako.
Show me a man that is stable, and I will tell you how spiritual mature that person is.
Muonyeshe mtu aliye imara na atakueleza ni namna gani huyo mtu amekuwa kiroho.
There is a need for you to desire other places.
Ni kuna uhitaji wa wewe kutamani sehemu nyingine.
I will not, somebody like, I don't know many pastors, but the few I know.
Hajui wachungaji wengi, lakini wachache nao wajua.
Baba Mwakasege.
Kwa mfano Baba Mwakasege.
There is no way this man, this great man will come to town for a seminar,
Hakuna namna huyu baba atakuja Dar es Salaam kwa ajili ya semina
and I will deny the members of this church not to go.
na akawazuia washirika wasiende.
As long as there is no service going on.
Maadamu hakuna ibada hapa,
Because there are different wisdoms that God has placed in men.
kwa sababu kuna hekima tofauti Mungu ameiwekeza kwa watu.
Am I talking to somebody here?
Anaongea na mtu hapa.
There is a place of you receiving from mentors.
Kuna nafasi ya wewe kupokea kutoka kwa wale wanaotujenga,
And there is a place of you growing from where God has planted you.
na kuna nafasi ya wewe kukua kutoka pale ambapo umepandwa ama umewekwa ukue.
Your growth only comes from where you have been planted.
Ukuaji wako unakuja tu kutokea pale ulipopandwa.
Am I talking to somebody here?
Amen.
He said, for those that are planted in the house, they shall be flourished.
Anasema wale waliopandwa katika nyumba watastawi.
The word flourish there means you shall be satisfied.
Neno kustawi maana yake utatoshelezwa, kwa sababu kwa majira yaliyo sahihi ule mmea utaanza kuzaa matunda,
Because in due season, the plant will begin to bear fruit. And you will begin to enjoy and be satisfied of the fruit that came out of that plant.
na wewe utaanza kufurahi na kutoshelezwa kwa yale matunda yaliyotokana na huo mti.
So you are a tree that others will benefit of your fruit.
Wewe ni mti ambao wengine watafaidika na matunda yako.
So there is a need for you to be stable.
Hivyo kuna uhitaji wa wewe kuimarika.
Am I talking to somebody here?
Anaongea na mtu hapa,
If you must grow spiritually,
ili uweze kukua kiroho,
have a place of your origin.
uwe na mahali pa asili yako.
See, I don't say this to offend anybody.
Hasemi haya kumkwaza yote.
But, man of God, some of us, as we see you as our members,
Wengine wenu mnavyoonekana kama washirika wao.
I remember those days in secondary school. There's this young guy that preaches like he was not an evangelist, but he called himself a pastor. So when we see him, Papa, Papa, and that Papa was eating into his head. When he bring gari and milk and sugar and all those things, and when we are hungry, I say, oh boy, let's go to Papa. When we go, Papa, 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 we are hungry, Papa. And the guy was enjoying the Papa. After 3 months, he said, oh boy, this Papa, Papa, Papa is killing me. Now my gari is finished. My sugar is finished. My Milo, everything is finished. Then he said, from today, I'm no longer Papa because now hunger wants to finish it. What am I trying to say? There is a need for you to have a place called home.
Anasema kuna uhitaji wa wewe kuwa na mahali unapoita ni nyumbani.
Some of you, in as much as you see Papa as Papa sees you as his child or his children,
Wengine wetu kama ambavyo baba anatuona sisi ni watoto wake, ukweli wa mambo ni kwamba
the truth of the matter is, I am not only your you are not my member.
sio washirika wake.
I am one of your pastors.
Yeye ni mmoja wa wachungaji.
You did not understand.
Hatujamuelewa.
As I am here as a pastor,
Yeye akiwa hapa kama mchungaji
I see you as somebody is laughing.
anawaona
As I see you as my member, that you are all I have.
ninyi kama washirika wake ambao wanao, lakini akigeuka
But when I turn the table, I am not the only pastor you have.
sio yeye mchungaji pekee ambaye nyinyi mnaye.
Let it sing for one more second. Yeah, thank you. That It speaks a lot. You see, that's the reason why when you go to most churches, Wednesday Bible classes, 10. But Sunday service is where the whole congregation. Why? Because Wednesday there is another pastor in Bukoba. Bukoba is far. I mean to say Ubungo. There is another pastor in Ubungo that he go there on Wednesday, Sunday he comes. I'm not saying it's bad. Don't get me wrong. But what I'm trying to say, there is also a need of having a stability of doctrine.
Amina. Anachojaribu kukieleza hata kwenye maisha ya kawaida kipo. Mtoto anayelelewa kila nyumba huwa hakui na maadili ya nyumbani kwao, anakuwa na tabia za tofauti tofauti zenye kusumbua. Hivyo anasema kwamba wengine wetu hapa tunao Jumapili, lakini siku za katikati wana wachungaji wao, kitu ambacho sio kibaya, lakini unahitaji kujengwa ili ukue katika maadili yanayofanana.
The journey of faith is a journey of doctrine.
Safari ya kiroho ni safari ya kufundishwa.
So you come here,
Unakuja hapa,
you know what we believe in.
unajua kile tunachokiamini hapa.
Then you go to another church in Ubungo
Unaenda kanisa lingine huko mahali
where they sell red oil,
ambako wanauza mafuta, wanauza sabuni, kalamu za upako.
they sell soap. As long as they are selling those things, they will give you, they will find a way, scriptures, they will bend the scriptures to fit what they are telling you to do.
Maadamu wanauza.
So when you come here and we don't do what they do with them, you stand in a place of confusion that whether I should move to left or I should move to right. And this thing damages a lot of believers.
Anasema Wakristo wengi wameharibiwa kwa sababu wanakwenda kanisa hili wanafanya hivi kiroho, hawa wanafanya hivi. Matokeo yake ukija hapa unafundishwa kubadilisha maisha ya mtu kupitia neno la Mungu, unachanganyikiwa, haujui usimame wapi.
There was a member here.
Kuna mshirika hapa alikuja kwake,
He came to me and told me, Pastor, a man of God was teaching I saw it on social media, and he says first fruit is not good.
anasema akamwambia mchungaji, nimesikiliza mtumishi mmoja kwenye mtandao anasema tu aamini kutoa malimbuko sio kitu sahihi.
And I directed her to another member that out of first fruit got something that he never believed that she could got.
Akamwelekeza aende kwa mshirika ambaye yeye amekuwa akitoa malimbuko na Mungu akaweza kumfanyia kitu ambacho hakudhania kuweza kutendea.
So that is what instability does. It messes up your faith.
Hivi ndivyo ambavyo kutokuwa imara sehemu moja kuna vuruga imani yako.
But for you to be tangibly be in the right direction, there must be a place that you must be planted.
Lakini kwa wewe kuweza kuwa imara lazima kuwe na mahali ambako umepandwa.
That is the only way you can be able to grow in every area of your life.
Hiyo ndio njia pekee itakayokusaidia kuweza kukua katika maeneo yote ya maisha yako.
Why? Because God did not bring you here
Kwa sababu Mungu hajakuleta hapa
for bringing you here sick.
bila sababu.
Hallelujah.
Amen.
Jumping from one church to the other resets your growth cycle. Your growth cycle is always tempered with when you move from one church to the other. There is a hindrance to your spiritual growth.
Anasema kuhamahama makanisa kunazuia ukuaji wako wa kiroho na kunavuruga ufahamu wako.
And I know there are some people here, they still have that connection with their mother church.
Anasema anajua kuna watu hapa bado tuna miunganiko na makanisa mama tuliotoka.
When my mom was alive, anytime I go to Ghana, she would like to take me to where I used to serve as a mass server in Catholic. I was a server, a mass, those who serve mass.
Anasema yeye mara zote akienda Ghana amekuwa mama yake akitamani kumpeleka kwenye kanisa la Katoliki, alikuwa akitumika kama wale watoto ambao tunajua wanafukiza wale.
But as you are growing, you are growing to advance in the kingdom.
Lakini wanapokuwa unakuwa kuendelea katika ufalme.
We are not here to tell which church is good and which church is bad. I am not in that position.
Hatuko hapa kumwambia mtu kanisa hili ni baya, hili ni zuri, hatuko kwenye nafasi hiyo.
But what I'm trying to say, if a tree will grow, the tree must be in one particular place.
Anachojaribu kusema, kama mti utakuwa, mti lazima ukae sehemu moja.
Imagine you plant coconut, or
Fikiria umepanda mnazi,
today you move it, you plant it in another place.
leo unaung'oa, unaupanda sehemu nyingine.
After 1 week, you move the plant, you plant it in another place.
Baada ya wiki moja unaung'oa tena, unaupanda sehemu nyingine.
I can bet you, for the next 50 years, you will never get fruit.
Atakwambia ukweli, kwa miaka 50 hautapata matunda,
Because it's when you are in one particular place,
Ni pale tu utakapokuwa kwenye sehemu moja,
the word of God waters you to grow.
neno la Mungu linakumwagilia wewe uweze kukua vizuri.
Am I talking to somebody?
Anaongea na mtu hapa.
So stability brings growth spiritually.
Hivyo uimara unaleta ukuaji katika hali ya kiroho.
Look at your neighbor, say, neighbor,
Mwangalie jirani, mwambie jirani, kaa hapa, kaa hapa.
stay here, stay here, stay here. Look at another person, say, neighbor, God brought you here for a reason.
Mwangalie jirani yako mwingine, mwambie jirani, Mungu amekuleta hapa kwa sababu.
Don't go anywhere.
Usizunguke zunguke, kaa hapa.
Stay here. The second reason being stable is important. Number two,
Sababu ya pili,
stability builds accountability.
ule uimara unajenga kuwajibika.
Hebrews 13, the verse number 17.
Waebrania 13:17.
Obey them that have rule over you, for they watch over your soul. Obey them that have the rule over you and submit yourself, for they watch over your soul as that must give account.
Watiini viongozi wenu na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu.
Stability brings accountability, because if you are here, when you are wrong, you can be rebuked and be correct. And that is the problem of believers of today. When they rebuke today, they move to another church.
Anasema kwamba uimara unaleta kuwajibishwa, kwamba unaweza ukakemewa na ukaonywa. Tatizo la waamini wa sasa, wakikemewa wakionywa, wanahama wanaenda kanisa lingine.
There is something you must, in as much as your spiritual life, we are accountable to your spiritual life.
Ingawa ni maisha ya kiroho, wao wanawajibika na maisha yako.
It is our responsibility to make sure that you make it to heaven.
Ni wajibu wao kuhakikisha unaingia mbinguni.
It is our responsibility to make sure that at time comes, you can wake up in the middle of the night and begin to deal with certain spiritual matters. It is my spirituality, I mean my responsibility to grow you spiritually that you can be able to take on other responsibilities as a child of God.
Anasema ni wajibu wao kuhakikisha wewe unasimama imara na kuweza kusimama kwenye wajibu wako na majukumu yako kama mtoto wa Mungu. Ni wajibu wao kuhakikisha wewe unasimama, unaamka usiku, unapambana zile vita za kiroho na kushinda.
You will also make an account over your life.
Na wewe pia utawajibika juu ya maisha yako.
The Bible says, and everybody will stand before the judgment seat and will make account of what you did with your life. There is a time, there is a season that you will also have to make account over your life. How can you make account over your life when there was nobody that was watching over you?
Anasema Biblia inasema kwamba tutasimama mbele za Mungu na kutoa hesabu za maisha yetu. Utasimamaje kutoa hesabu ya maisha yako kama hakukuwa na mtu ambaye anasimamia maisha yako yaweze kuwa na matunda?
Let us bring it home. You have a child.
Twende tukaangalia hali ya kawaida ya nyumbani.
He does whatever he wants.
Una mtoto.
He goes out, comes home whenever he wants. He goes out whenever he wants. What in your rightful mind, how do you expect that child to become?
Anasema turudi katika maisha ya kawaida majumbani kwetu. Una mtoto ambaye anafanya anachokitaka, anatoka, anakwenda, anarudi muda anaoutaka. Wewe unajisikiaje kwenye akili yako?
You rebuke your child
Mkemee mtoto wako.
when he is at fault. And after you rebuke your child, what do you do? Sometimes you give him sweets just to calm him down.
Mkemee mtoto wako anapokosea, lakini mvute kwa upendo. Wakati mwingine mpe vinono vinono, pipi.
But the bottom line is that a certain level of discipline has been instilled in the life.
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kuna sehemu ya ile nidhamu imeingizwa ndani yake.
When you are stable, you can be able to make, because if you are here, that is the only time Papa will know that you are doing something wrong and you need to be talked to. You are doing something right. You are doing something. There must be a point where you should be accountable of the life you are living. And as long as you are under us, God has brought you to us to feed you with the word of God. God has brought you to us to correct you, to instill the discipline that you need, that at the end of the day, your life will become as the Lord has destined you to be.
Sema unapokuwa hapa ndipo pale baba anapoweza kugundua tabia yako fulani, akakukemea, akakuonya. Wako hapa mahali kukufundisha, kukuonya, kukukemea, Kuwekeza nidhamu ambayo Mungu anahitaji ili kwamba mwisho wa siku uweze kufika mbinguni.
Don't leave when you are rebuked.
Usiondoke unapokemewa.
It is part of the mission.
Ni sehemu ya huduma.
As a matter of fact, let me put it this way. You should not be coming to church, leaving church excited all the time.
Usije kanisani ukiwa una furaha mara zote unapoondoka.
It is not good.
Sio vizuri. Wewe kila ukija kanisani unaondoka na kicheko.
I'm saying it. It is not good always
Sio vizuri mara zote kuja kanisani na unaondoka ukiwa umefurahi kupitiliza.
to come to church and leave excited. There are times the word of God must provoke you.
Kuna nyakati neno la Mungu lazima likuchochee.
There are times you must leave the house of God offended.
Kuna nyakati lazima utoke kwenye nyumba ya Mungu ukiwa umekwazika,
Because the word of God comes to correct.
sababu neno la Mungu linakuja kuturekebisha,
The word of God comes to instruct.
linakuja kutupa maelekezo.
So you must be offended when the man of God says, leave that boyfriend.
Lazima ukasirike unapoambiwa na mtumishi wa Mungu achana na huyo mpenzi wako, kwa sababu atakupeleka kwenye moto.
Because he will lead you to hell. You must be offended when pastor comes and says, leave somebody's husband. You must be offended, especially when I stand before madam.
Lazima ukasirike unapoambiwa achana na huyo mume wa mtu.
Then when he's going, say, why did pastor stood in front of me and say I should leave somebody's husband? Why? Why? Why did you? But you are not the only person that did. I am not restricted of a particular place I can stand. I can stand in chairman's front and say, don't collect somebody's business. Your mentality has to be fought. Something has to trigger your mind to go mental. Why did so all the time we come, we clap, we dance, and then we go. No, there are times you must be provoked. There are times you say, Pastor, did somebody tell pastor what I did?
Anasema kuna nyakati lazima ujiulize, hivi kuna mtu kamwambia mchungaji mambo ninayoyafanya? Kwa nini amenikemea? Kwa nini ameniambia hivi? Sio nyakati zote unakuja kanisani unaondoka na furaha yako tu.
And that is one of the disadvantages of counseling.
Na hiyo ndio hasara ya ushauri.
Sometimes I'm preaching, and there is a point I want to make.
Kuna wakati anafundisha
But that point is connected to somebody that came to see me in the office.
anasema tusiwe hivyo jamani. Kuna nyakati mtumishi anataka kutoa neno lakini anajifikiria nikiliongea hili neno ambalo Mungu amenipa niliseme, kuna mtu kaja kuniambia shida yake kama hii, atafikiri namsema yeye hapa.
I want to make a point.
Tuwe positive. Anataka kusema kieneo, lakini atakaposema hilo eneo,
But the moment I make that point, Dada will say, hey, Pastor, so this small thing I came to share with you in the office.
huyo mtu ambaye ameenda kusema naye ofisini kwa sababu ya neno limekuja, atasema nini neno langu nililosema nalo kidogo tu ofisini.
But under normal circumstances, whatever you are going through should be a lesson to somebody else.
Katika hali ya kawaida unachokipitia kinaweza ikawa ni fundisho la mtu mwingine,
Except when your name is mentioned.
hasa neno la jina lako inapotajwa.
You came to me with that problem because it is disturbing you. You need help.
Umekuja kwake sio tatizo, kwa sababu ilikuwa ni jambo inakusumbua, unahitaji msaada.
So as matter of fact, if I use your issue to address a church, you should be happy.
Akitumia kuliambia kanisa, uwe na furaha. Lakini naomba niongezee, Biblia inasema neno la Mungu ni upanga unaokata kuwili, linagawanyisha mafuta na kila kitu. Sasa hilo neno linaweza likaja kwa ajili ya kumgusa mwingine, sio kwa ajili yako kwa sababu umesema kwake. Limekutana na hitaji lako kuweza kuligawanyisha na hali yako.
Hallelujah.
Haleluya.
People of accountability doesn't get offended easily.
Watu wenye kuwajibika hawakasirishwi ovyo ovyo.
People of accountability doesn't get angry.
Watu wenye kuwajibika hawakasiriki.
They are not grieved. You stay because we have all come to be corrected, to be instructed, to be guided.
Unabaki unakaa, kwa sababu wote tumekuja kurekebishwa, kuelekezwa, kuanza kuongozwa.
And let me put it this way. Every one of us, we are part. This is not a place of gathering. It is a body.
Anasema wote hapa sio tu kusanyiko, bali ni mwili mmoja.
Revival Power Ministry is a body. It's not just a place of gathering.
Kanisa hili la Uamsho ni mwili mmoja.
So your absence affects the entire body.
Hivyo kutokuwapo kwako kunaleta shida kwa mwili mzima.
The earlier you understand you are part of a body,
Siku utakapoelewa Kwamba wewe ni sehemu ya mwili.
So when you are not around, the body suffers.
Usipokuwepo mwili unapata shida.
Hallelujah.
Haleluya.
Over the weekend, we went to visit one of our members that had an accident to Okada, something like that. And because of that, she could not come. He could not come to church for a couple of weeks because the leg was injured.
Hiyo wiki zilizopita walikuwa wameenda kumtembelea mmoja ya mshirika ambaye alipata ajali ya pikipiki. Kwa hiyo kwa wiki kadhaa mfululizo hajaja kwa sababu ya maumivu ya miguu.
Because he is part of the body, he not being around affected the protocol section because that was his office.
Kwa sababu ya hiyo ajali, yeye kutokuwepo kwake kumeweza kuleta shida kwenye ofisi ya itifaki kwa sababu ya kutokuwepo kwake.
So just as when any part of your body is affected with illness or whatever, it affects the entire body. So is church. So when you get offended because somebody did something and you left, you know that God brought you here for a reason. God has planted you here because it is here your blessings will come from. So if you say, Mama Ursula or Mama Rosemary did something against me, I'm leaving. You are not living to hurt the person. You are living to deform the body of Christ. The body in which God has made you part. You are affecting the body, and that is why accountability is needed. So when you leave, they bring you back because you form part of the body.
Anasema kwamba kuna mwingine unasema ninaondoka kwa sababu fulani na fulani wameniuzi. Unapoondoka hauwafanyi hao waliokuuzi labda waweze kuwa na furaha, lakini unaondoka ukiacha maumivu kwenye mwili wa Kristo, na hiyo itakufanya uweze kuwajibika kwa kuondoka kwako.
One of my biggest problems that I have, and I've asked this question, if Baba Jengo offends me, if my Baba offends me here, what has Baba Jengo's offense to me got to do with the church?
Anasema yeye amekuwa akijiuliza akitoa mfano kwamba baba yake hapa akimkasirisha na akaondoka. Je, kile alichomkasirisha baba kinahusiana nini na yeye kuondoka kanisani?
Baba has offended me.
Baba amemkwaza.
What's come to worse, I don't want to talk to Baba again.
Hataki kuongea na baba tena.
That should not stop me from coming to where God has positioned me.
Na hiyo haimzuii kwa yeye kuja kanisani mahali ambapo Mungu amemweka.
The best I can do
Jambo jema analoweza kufanya
is when I come. That is not the advice anyway, but I'm saying instead of you leaving the church because you don't want to see him or you don't want to have any connection with him, it's better you distance yourself. At least one thing is that you are part of the concept is that you are part of the body. So when you are in absentia, you are affecting the body, which is the church. And God will hold you responsible. That is why accountability is needed.
anasema unapokuwa haujaja unakuwa umeleta shida kwa mwili wa Kristo, na ndipo pale uwajibikaji unapotakiwa. Wewe umekwazwa na mtu, ni bora ukaja kanisani lakini ukakaa naye mbali. Lakini hiyo sio sahihi pia, ni bora ukasema naye mkapatana, maana ukikaa naye mbali na uko kanisani hata sadaka zako usilete.
Tell your neighbor, stay here.
Mwambie jirani yako kaa hapa.
Oh, look at her and say, stay here.
Kaa hapa.
God has positioned you here.
Mungu amekuleta hapa.
Your blessings are here.
Baraka zako ziko hapa.
Your testimonies are here.
Shuhuda zako ziko hapa.
The answer to your prayer is here.
Majibu ya maombi yako yako hapa.
You must be accountable to something.
Lazima uwajibike kwa jambo fulani.
Those who are working in the offices, whatever position you are, there are times you have to account of the position that has been given to you.
Wale mnaofanya kazi maofisini, kuna nyakati lazima uweze kujitathmini na uwajibike kwa zile kazi ulizopewa.
That is why you have a supervisor
Na ndio maana unaye kiongozi anayekusimamia
to check on you to make sure you are doing the right thing.
kukukagua na kuhakikisha unafanya yaliyo sahihi.
Because when you run to another church,
Kwa sababu unapokimbilia kanisa lingine,
because you have been rebuked here,
kwa sababu umekemewa hapa,
first of all, you left with anger.
jambo la kwanza unaondoka na ile hasira, roho ya uasi.
You did not deal with it. Now look at how sensitive this is.
Unaondoka na hiyo roho, angalia jinsi ilivyo na nguvu.
You know what anger does?
Unajua hasira inaita nini?
Anger brings you to a place of bitterness.
Hasira inakupelekea mahali pa kuwa na uchungu.
And when you become bitter,
Na unapokuwa na uchungu,
bitterness is equal to murder.
uchungu unalinganishwa na mauaji.
Because what pushes one to be bitter, when you get bitter, the next thing that comes into your mind, That you must do everything in your power to bring that person down to the level that you can now be satisfied with your soul.
Unapokuwa na uchungu, kwa nini unalinganisha na mauaji? Ni kwa sababu ukiwa na uchungu ndani yako utafanya kila kinachowezekana kumshusha yule mtu kutoka kule, umuweke hapo chini kabisa, ikiwezekana umuue.
Even to kill.
Na walokole mnaua kwa maombi.
Have you heard stories of husbands killing their wives, wives killing their husbands?
Umewahi kusikia mtu akiua mke wake ama mke akiua mume?
What do you think that made them to do that?
Unafikiri nini kinawafanya watu wafanye hivyo?
Bitterness has grown over time.
Uchungu umekuwa kwa muda mrefu.
The person has kept that bitterness for a couple of months or years.
Huyo mtu ametunza uchungu kwa miezi ama miaka mingi.
What bitterness block your sense of reasoning. That is why after you have done the thing, that is when you say, hey, I've regretted. Bitterness block your sense of reason. You become a mad person.
Uchungu huwa unaondoa ile hali ya kufikiri ya kawaida, unakuwa kama kichaa. Ukiisha kuharibu ndio unarudi kwenye akili, unasema nimefanya nini?
That is why you must stay for you to be corrected.
Ndio maana ubaki kwa wewe kuendelea kurekebishwa.
Am I talking to somebody here?
Anaongea na mtu.
There's no need for you to leave.
Hakuna sababu ya wewe kuondoka.
You are not here because of man.
Haupo hapa kwa ajili ya mtu yeyote.
Just as you are offending other people,
Kama ambavyo na wewe unakwaza watu wengine, na wewe watakukwaza.
people offend you. That is life.
Hayo ndio maisha.
People offend me, I offend people.
Watu wananikwaza mimi na mimi huwa nawakwaza wengine.
But as long as you know that God brought me here for a purpose, there is no reason for me to run away from my responsibility.
Lakini ukijua Mungu amekuweka hapa, hauna sababu ya kukimbia wajibu wako.
Imagine Mama says, Mama gets angry. Mama go for leaves. I'm angry.
Fikiria mama akikasirika anaacha, mchungaji anakasirika naye anaondoka.
As Mama Scope, who is part of the body, leaves.
Kama mama ambaye ni sehemu ya mwili anaondoka.
Pastor Joseph, angry, he leaves.
Mchungaji Joseph naye anaondoka.
Dada Mercy, leader of Usher, angry, he leaves.
Dada Messi kiongozi wa Asha amekasirika, anatimka.
Minister Janet
Mimi pia natimka.
leaves. Minister Jane leaves.
Minister Jane anaishia, na wenyewe wanaondoka.
Baba and Mama Jengo leaves. Chairman and the wife leaves.
Mwenyekiti na mke wake wanaondoka.
What will become of the church?
Nani atakuwa sehemu ya kanisa?
Mama, you understand what I'm trying to say?
Mnamuelewa anachosema?
The reason being that you were not, God did not bring you here because of any of them.
Sababu kubwa ni kwamba Mungu hakukuleta kwa sababu ya mtu yoyote.
That is why I find it very, especially those who does that after 10 years of being a Christian, 15, 20 years of being a Christian, and you leave church because somebody said something you did not like. Hey.
Hii kitu imekuwa ikimsumbua kwamba mtu umekuwa hapa miaka 10, miaka 5, unaondoka kwa sababu ya neno tu ambalo amelisema hukulipenda.
And the day they will tell you, get behind me, Satan, that means that day you will sell the church. Peter, with all that, Jesus looked at him and said, Satan, get behind. Do you know, like Bishop looking at me and says, Satan, Abraham, Satan, get behind me.
Anasema hebu tafakari jinsi ambavyo Yesu pamoja na ukaribu aliokuwa nao na Petro aliweza kusimama akawaambia shetani rudi nyuma. Ina maana yeye pia kama baba aje hapa mwambie Pastor Abraham, shetani rudi nyuma, unajisikiaje?
One of the ways to know how mature you are
Moja ya njia kujua namna gani umekomaa
is your mental and emotional toughness.
ni ule ufahamu wako na uimara wako wa kiroho.
Pastor Joseph will tell you. I remember one day when in Nigeria, we were doing, Papa was preaching. I was holding oil. Somebody was falling. In my attempt to hold the person, I didn't know Papa has also stretched his hand to put inside the oil. So as he stretched the hand, he missed the bowl of oil because the bowl was there. I was trying to. Before God, the man aligned up. As I turned like this, power in front of, I lied not, and I've said it many times. Imagine, he introduced me as one of his pastors, holding oil with a slab. The thing is eating inside. Then you still have to hold the oil and follow. And he saw that I was angry.
He now raised prayer point and gave me the mic to pray. Imagine praying with the ideology one. It's not only the slap. I felt embarrassed in front of entire congregation. So in my head, I should pray. What am I going to pray? Praying, thinking that, hey, see the embarrassment, the slap. It wasn't a slap a slap, but like bringing my consciousness that, hey, you have a work to do here. But it took emotional intelligence to gather myself. Because at that point, I was in between putting the oil down and excuse me, I'm going to the washroom and wait for him inside the car.
Pigeni makofi kwa ajili ya baba jamani.
It's not about piga makofi. No. That is when he comes. He has changed when he comes. Let me talk my own. The thing is that at a point in time, and that was the only time, I don't know whether it's because of that slap. That was the only time Bishop gave me 10,000. In those days, 10,000, 2009. When you have 10,000, you are a big boy. We came back from the pastor said, no, highest 5,000, we maintain it. That day he gave me, I don't want to believe that it was because of the slap. But even if it was because of the slap, if the slap brought 10,000, Papa slapped me again. So it takes mental toughness. There is an emotional intelligence you must gather as a child of God if you must encounter the blessing.
Anasema ili ukutane na baraka zako lazima uwe imara kwenye akili yako. Anatupa mfano ambao uliwahi kumtokea yeye huko Ghana, kwamba alikuwa baba akimhudumia mtu na yule mtu akataka kuanguka. Yeye alikuwa amesimama pembeni ameshikilia bakuli ya mafuta. Wakati mtu anataka kuanguka, hakuna mtu akumdaka, akataka kumkinga. Baba akawa anapeleka mkono achovye mafuta amuombee. Kwa bahati mbaya akakosa yale mafuta, akampiga kibao akiwa anageuka. Anasema yawezekana kile kibao ilikuwa sio kwa ajili ya kumtandika kwa sababu ya labda ana hasira, ni kumfanya aweze kutuliza ufahamu wake aweko mahali alipo. Lakini yeye alijisikia vibaya, alijisikia kuaibishwa mbele ya kusanyiko kama mchungaji. Fikiria ya kwamba baada ya kumfanyia hivyo akampa kipaza sauti, aliinua maombi akamwambia aanze kuomba. Unaomba nini mbele za watu? Lakini anasema katika hiyo hadithi yote inaweza kukutokea hata wewe, na ndio maana nikasema tumpigie baba makofi, kabadilika. Tumepigwa wengine makofi wengi, tumeaibishwa mbele za watu wengi. Mimi mwenyewe niliwahi kutaka kuacha kipaza sauti niondoke, ni yeye alinibembeleza. Hiyo yote inahitaji wewe kuwa na ufahamu na kujua kwa nini Mungu amekuleta hapa. Pia elewa huduma za watumishi wa Mungu, itakusaidia wewe kusimama imara, kuwepo mahali ulipowekwa na Mungu, uweze kukua na kupata baraka zako.
Without accountability,
Bila kuwajibika,
you lose your spirituality without noticing.
utapoteza ukiroho wako bila hata kutambua.
Because somebody has to tell you.
Kwa sababu kuna mtu lazima.
Like I said last Sunday, sometimes my wife will say, hey, Oga, I've not heard you praying today. What is happening?
Ametuambia.
Somebody must check on you.
Ametuambia hata wiki iliyopita mke wake amekuwa akimwambia, mume wangu sijakusikia ukiomba leo. Lazima awepo mtu akukufuatilia.
I'm not talking to somebody here.
Anaongea na mtu hapa.
When they approach you and say, Madam, your dressing, do well better next Sunday. Don't be offended.
Kama mtu atakufuata atakwambia hii gauni yako wiki ijayo vaa iliyo nzuri zaidi, usikasirike.
I'm close, especially for our unmarried sisters.
Hasa wale walioolewa.
I know many people do things for many reasons.
Kwa hasa wale ambao wadada hawajaolewa, najua wengi wanafanya vitu kwa sababu mbalimbali.
Nobody hates you.
Hakuna anayekuchukia.
Anybody that corrects you wants the best for you.
Yeyote anayekurekebisha anataka yaliyo bora zaidi kwako.
Whether from your family, whether your parents, whether your, as long except maybe for some stranger, you know there is something that is going on between you and the person that is not, the energy of it is not good. But anybody that you don't know from anywhere approaches you and tell you something about it. You see, especially when 2, 3 people mention the same thing, take it serious.
Anasema tujifunze kupokea hata kama tunajisikia vibaya, hasa watu wawili watatu wanapokujia wewe kwa jambo lile lile moja.
There's a saying, the one that is making a line will not know until the person behind him that will know whether the line is straight or not.
Kuna usemi, Anasema wewe yule anayetengeneza njia anaweza asijue mpaka mtu wa nyuma yake atakapomwambia hiyo njia imenyooka ama hapana.
If you are here and you are not accountable to anybody.
Kama uko hapa na hauwajibiki kwa mtu yoyote.
Papa Oyedepo said one day when he was having a pastor's conference, he said, if you are a pastor and you are not accountable to anybody, you are doomed.
Anasema huko kwenye mkutano wa wachungaji, huyo mchungaji aliwaambia kama wewe ni mchungaji na hauwajibiki kwa mtu yoyote, basi wewe si kitu.
Here, we will rebuke you.
Hapa watakukemea, watakurekebisha, watakukwaza.
We will correct you. We will offend you. As long as it's in right direction for God to do what He wants to do in your life, we will do it.
Mradi iwe katika mwelekeo sahihi wa kile ambacho Mungu anataka wakifanye kwenye maisha yako, watafanya.
If you sit home, we will come home. We will go and pull you. We will drag you back to church.
Ukikazika ukakaa nyumbani, watakuja watakuburuza, watakuleta kanisani, ukae kanisani.
If you close your door, we will sit there and wait for you.
Ukifunga mlango asiingie kwako, watakaa hapo nje,
Because you are part of the body.
kwa sababu wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo.
Look at you, say, neighbor, you are part of the body.
Mwangalie jirani, mwambie jirani, wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo.
If you leave the church, get sick.
Ukiondoka kanisani uwe mgonjwa.
Oh, tell us, say, if you leave, the church gets sick.
Ukiondoka kanisa uwe mgonjwa,
Because you are part of the body.
kwa sababu wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo.
Stay here and remain here.
Kaa hapa na ubaki hapa.
Put your hands together for Jesus
Piga makofi kwa ajili ya Kristo.
and stand to your feet wherever you are.
Na simama,
Stand to your feet.
simama.